Kutoka kwa Bwana. Hii ni saa ambayo usingependa mtu yoyote akuguse akusumbue sumbue, sababu ni saa muhimu kupita nyingine iwayo yoyote. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, sifa, utukufu na heshima ni vya kwako. Saa imefika, e Bwana, ya sisi kusikia sauti yako. Sauti yako ni uponyaji kwa maisha yetu. Sauti yako ni baraka kwa maisha yetu. Sauti yako ni ulinzi kwenye maisha yetu. Tunakuomba e Bwana, utusikizishe sasa sauti yako, na si sauti ya mchungaji, wala si sauti ya ibilisi, wala si sauti ya mtu mwingine awaye yoyote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kukushukuru, amen. Basi kabla sijaenda kwenye ujumbe wetu wa leo, niseme tu kwamba mnafahamu wote kwamba taifa letu liko kwenye mwaka wa uchaguzi. Ni kipindi cha mabadiliko ya uongozi. Wako ambao Mungu atawaondoa na wako ambao Mungu atawapa nafasi za kuongoza taifa hili. Kwa hiyo tusiache kuliombea taifa letu. Mabaya na mema yote yanayotendeka hivi sasa katika nchi yetu yanatupeleka kwenye destiny ambayo Mungu ametuandalia. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa kila jambo, lakini tumuombe Mungu ayatumie mabaya na kuyatumia mema kwa mustakabali mwema wa taifa letu. Bwana asifiwe sana. Ujumbe ambao Bwana amenipa umebebwa na kichwa kinachosema E Bwana, E Bwana Yesu, nisaidie nisitende dhambi tena. E Bwana Yesu, nisaidie nisitende dhambi tena. E Bwana Yesu, nisaidie nisitende dhambi tena. Na maandiko yetu yanatoka kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa pili mpaka ule wa 12. Mstari wa pili mpaka ule wa 12, kitabu kile cha Yohana sura ya 8. Biblia inasema namna hii: Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao. Napenda hiyo. Wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, akamwambia, Mwanamke, wako wapi wale washitaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Maana yake anamwambia dhambi uliyoifanya isijirudie rudie, usirudie rudie hiyo dhambi ambayo umeifanya. Ndugu zangu, hakuna mtu yeyote ambaye anafurahia pale ambapo mtu mwingine anarudia rudia makosa yake au anarudia rudia dhambi yake au anarudia rudia uovu wake. Mwanamke yoyote hawezi kukubali hilo kwa mume wake, wala mwanaume yoyote hawezi kukubali hiyo kwa mkewe, wala hakuna mzazi anayependa mtoto arudie rudie kitu kile kile anachomkataza. Hayupo mzazi wa namna hiyo, wala hayupo mchungaji anayependa muumini wake arudie kitu hicho hicho anachomweleza kila siku. Unachelewa ibada bwana, unachelewa ibada bwana, unachelewa ibada bwana. Tukio hilo hilo, hayupo mchungaji wa namna hiyo, hayupo. Wala hayupo Mkristo anayependa kuona mchungaji wake anafanya makosa hayo hayo kila leo, hayupo. Na hata Yesu for that matter anafunua moyo wake jinsi ambavyo anasikia vibaya mtu kufanya kosa lile lile kila wakati. Inawezekana uko hapa au unasikiliza mahubiri haya kutokea mahali pengine popote pale, na umekuwa ukifanya dhambi labda ya ulevi kwa kujirudia rudia. Mke wako kasema we, mume wako kasema we, lakini kila leo inajirudia rudia hiyo dhambi. Unakuja kanisani unatubu, lakini ukitoka kanisani unakwenda kwenye dhambi hiyo hiyo ya ulevi. Sikia neno la Bwana. Yesu anakuambia usitende dhambi tena. Inawezekana ni dhambi ya zinaa. Uko hapa au unanisikiliza mahali pengine popote, mke wako amepiga kelele sana, utaniua bwana na magonjwa, utaniua, unatudhalilisha kama familia, unatuaibisha, lakini inajirudia rudia. Au inawezekana wewe ni mwanamke, mume wako amelia vilio vyote, mmepelekana kulia na kushoto, vikao na vikao, lakini unarudia dhambi hiyo hiyo ya uzinifu. Sikia sauti ya Bwana. Neno la Bwana linasema usitende dhambi tena. Hiyo dhambi isijirudie rudie. Inawezekana umekuwa mtu mwenye hasira wewe, hasira. Hasira yako imekuwa ikivuruga familia, ikivuruga mahusiano yako na marafiki na watu, inavuruga mahusiano kanisani, inajirudia rudia. Ukikasirika ni kama umepagawa na pepo vile. Sikia sauti ya Bwana, usitende dhambi tena. Inawezekana umekuwa muongo, umekuwa mzushi, umekuwa mwenye wivu, mwenye chuki kwa kujirudia rudia. Sasa dhambi, ndugu zangu, ni tatizo kwa kuwa imebeba mauti na uharibifu. Dhambi. Mimi nashangaa sana kama tunaona kuna familia zinabomoka kwa sababu ya ulevi, bado watu wengine wanachekacheka na pombe. Wanachekacheka na pombe. Kama tunaona kabisa watu wanaugua magonjwa ya kisukari na nini, wengine ndio wanaanza kuchipukia kwenye ulevi. So sad. So sad. Dhambi imebeba mauti na uharibifu.
Dhambi inaweza kukuondolea heshima yako na utu wako. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti, mauti. Ukishafanya dhambi ya ulevi, ya uzinzi, ukahaba, wizi, wivu, choyo, wewe unakuwa umefanya kazi, unasubiri mshahara, na mshahara wake ni mauti. Hiyo ndoa itakufa hii. Usichana wako utakufa, uvulana wako utakufa, huduma itakufa, kwa sababu neno la Mungu halisemi uongo. Dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Uhusiano wako na Mungu utakufa. Sasa kwenye teksti hii tunaona dhambi kwa mwanamke ni dhambi iliyo wazi, dhambi iliyo wazi. Lakini tunaona kwa Mafarisayo dhambi iliyojificha. Na mimi ningependa taratibu, sijui wewe Roho Mtakatifu aseme na wewe, sijui wewe unavaa viatu vya nani? Unavaa viatu vya mama aliyefumaniwa na uzinzi, au unavaa viatu vya Mafarisayo, au unavaa viatu vyote viwili? Wewe utajiweka wewe mwenyewe. Nilipiga pozi pale wakati naandaa ujumbe, nikamwambia Mungu, nikawa na tafakari tu. Inakuwa na wewe, naomba utafakari hivyo. Inakuwa vipi umekwenda kwenye uzinifu alafu ukakamatwa kama huyu mama? Hebu jiweke kwenye position ya huyu mama. Umekwenda na mume wa mtu alafu ndio umeshikwa. Umekwenda na mke wa mtu alafu ndio umeshikwa. Umekwenda na kijana mwenzako, wote nyinyi hamjatangaza ndoa wala nini, lakini mmekwenda mkashikwa kwenye hayo mazingira. Hii story haiji kwa sababu imekuja tu, hapana. Jiweke kwenye hayo mazingira. Umekamatwa namna hii, umekamatwa, inakuwaje? Au vaa viatu vya Mafarisayo. Wewe una madhambi yako, una madude yako, lakini umemuona mwingine amekosea, ushashika mawe, unataka kumpiga, lakini ya kwako umeyaficha kule. Kama wewe ni mtakatifu sana, kama wewe ni mtakatifu sana. Inawezekana hata wengine wako hapa na wengine wananisikia baadaye, washashika mawe kupiga wenzao kwa sababu dhambi yao imeonekana, ila kwa sababu ya kwao imefichika. Kisa cha huyu mama kukamatwa akizini kinatukumbusha kwamba Yesu sio tu anasamehe dhambi, lakini anatuwezesha kushinda dhambi. Mimi ukinikosea nitakusamehe, lakini mimi sina uwezo wa kukuwezesha wewe kushinda kinachokusumbua. Sina. Hata mimi nahangaika na vyangu, namtafuta Yesu kivyangu. Kwa hiyo Yesu anatusamehe, lakini anatupa uwezo wa kushinda yale yanayotusumbua, iwe ni uongo, iwe ni umbea, iwe ni swala ni wewe tu kumwambia Yesu, mimi mdomo wangu huu hautunzi mambo, najisikia kwa nisaidie. Mwambie hivyo, utaona anavyokushughulikia. Utaona anavyokushughulikia. Usiposema shauri yako, lakini mwambie kinachokusumbua. Kama ni tamaa, kama ni uongo, kama ni ulevi, mwambie, mwambie. Yeye ndiyo daktari wa maradhi ya dhambi, si mwingine, sio mchungaji, sio mtume, sio nabii, ni Yesu Kristo peke yake. Glory be to God.
Amen.
Ndiyo maana kichwa cha somo kiko katika mfumo wa maombi. Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie, manake nimeelemewa mimi, nimejitambua nimeelemewa. Hii dhambi itaniua, hii dhambi itaniaibisha, hii dhambi itaniondolea mahusiano. Nisaidie nisitende dhambi tena, nisirudie rudie hii dhambi ninayoitenda. Inaharibu utu wangu, heshima yangu inaondoka. Watu wakikuona za hawakuiti hata kwa jina, sema lile lilevi lile, lile lilevi lile, lile lihuni lile, lile vivuta bangi lile. Katika maisha yangu mimi binafsi, tangu nilipomjua Bwana, hiki ndicho kimekuwa kilio changu siku zote, kwa sababu nimetambua kwamba adui mkubwa wa maisha yangu mimi ni dhambi zangu mimi mwenyewe. Hilo nimelitambua. Adui mkubwa wa maisha yangu sio mke wangu, Sio watoto wangu, sio mtu yoyote. Adui mkubwa wa maisha yangu ni dhambi zangu. Tangu nilipojua hapo, nikamwambia Mungu nisaidie. Nimemkosea mke wangu, lakini sitaki kurudia hii dhambi tena. Nimekosea watoto wangu, lakini sitaki kurudia hii dhambi tena. Nimelikosea kanisa, sitaki kurudia hii dhambi tena. Nisaidie. Na wapo watu wengi niliowakosea. Nimemkosea mke wangu, nimemkosea Mungu, nimekosea watoto, nimekosea majirani, nimewakosea Wakristo. Wapo walionisamehe na wapo ambao mpaka leo hawajanisamehe na hawataki hata kuniona. Hawataki hata kunisikia. Kwa hiyo kilio changu ni kumwambia Mungu tu kwamba nisaidie, ni kweli nimewakosea, lakini sitaki kurudia tena na tena na tena nilichokikosea. Katika maandiko haya tunaona tatizo la msingi, problem of the text tunaloliona hapa. Moja ni watu kushindwa kumtambua Yesu kama ndiye suluhisho la dhambi zao. Hawamtambui Yesu kama ndiyo suluhisho la dhambi zao. Kwa sababu hiyo wanarudia rudia dhambi zao. Kwa sababu gani? Hawajakutana na suluhisho. Wanamuona Yesu lakini hawanufaiki na Yesu. Wanamtaja Yesu lakini hawanufaiki na Yesu. Wanamuimba Yesu lakini hawanufaiki na Yesu. Kwa hiyo wanaishi dhambi za kujirudia rudia, kama ni ulevi, uzinzi, kujirudia rudia. Hawanufaiki na Yesu. Lakini ya pili, problem of the text ya pili ni kwamba watu hawajui namna ya kuwasaidia wenye dhambi. Wakiwaona wenye dhambi tayari wanataka kuwapiga, wanataka kuwasema vibaya, wanataka kuwashutumu, wanataka kuwadhalilisha. Hawajui namna ya kuwasaidia, hawajui. Na ndio maana unaona Mafarisayo wao wenyewe wana dhambi, lakini bado wanataka kupiga mtu mwingine. Kwa nini? Hawajui kusaidia. Na haya ndiyo mambo ambayo leo hii yapo kanisani. Yapo kanisani. Tupo kanisani, tunasali, tunaimba, tunahubiri, lakini tumeshindwa kuelewa kwamba Yesu ndiye mwenye suluhisho juu ya dhambi zetu. Na kwa sababu hiyo tuko kanisani lakini bado ni wazinifu. Tuko kanisani bado ni waongo. Tuko kanisani bado ni wachawi. Tuko kanisani bado tumejaa chuki na kutokusamehe. Tuko kanisani bado. Kwa sababu gani? Hatunufaiki na Yesu tunayomnena kwamba ametuokoa. Hatunufaiki kwa sababu bado tunaficha maovu kama walivyoficha Mafarisayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu, ndugu zangu, siku zote anatamani mwenye dhambi atubu. Asiendelee kuishi kwenye dhambi zake, lakini atubu ili Mungu aweze kumtakasa na kumweka katika hali iliyo nzuri. Sasa katika kisa hiki tunamuona mwanamke huyu akiwa amefumaniwa katika uzinifu. Mafarisayo wakamchukua yule mama, sijui dada mama, kama kanisa kama hili Yesu ndio anafundisha hapa, wakamleta. Biblia inasema kati kati hapa mbele ya watu wakamleta. Wakaambia, mwalimu, tumemfumania huyu mwanamke akizini. Na Torati ya Musa, neno lile linatuambia wanawake wa namna hii ni kuwapiga mawe mpaka wafe. Wewe unasemaje? Yesu akawatazama namna hii. Unajua Yesu akikutazama anakuona mpaka ndani. Mimi nikikutazama hivi, mimi sioni moyoni unaniwazia nini, unanichukia, unanipenda, mimi sijui. Lakini Yesu akiangalia namna hii, tochi inapiga mpaka moyoni, mpaka ndani. Alipoangalia namna hii akajua hapa kuna shida. Akaanza kuandika chini namna hii. Wale jamaa wakaanza kumsukasuka Yesu, tueleze, sio na nini na nini. Yesu alivyojiinua namna hii akawaambia tu, ambaye hana dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia huyu mama jiwe. Alafu akarudi tena chini akaanza kuandika. Wale jamaa, Biblia inasema walivyosikia hivyo wakaanza kukimbia mmoja mmoja, kuanzia mzee mpaka wa mwisho wao, wakaanza kukimbia. Sasa nini tunajifunza katika story hii?
Hapa ndio pa msingi sasa. Na pointi kama 9 hivi za haraka haraka. Nini tunajifunza? Story hii inatufundisha nini? Jambo la kwanza tunaloliona ni upotoshaji wa neno la Mungu. Upotoshaji wa neno la Mungu, kwa maana ya kwamba Mafarisayo hawa walitafsiri Torati vibaya. Walikuwa wamepotosha, kwa sababu Torati kwenye Walawi 20:10 inasema hivi: na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam, yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watauawa. Anasema mtu mke na hata huyo mtu mume azinie, wote wawili. Lakini hawa jamaa walikuwa wapotoshaji, wamemkamata mmoja tu. Huwezi kufanya uzinifu mtu akiwa peke yake. Uzinifu unafanywa na watu wawili, mwingine yuko wapi? Yuko wapi? Wakamleta mmoja wakasema, Torati inasema kwamba wanawake kama hawa. Mbona hamsemi kwamba na wanaume kama hawa? Mbona hamsemi? Kulikuwa na upotoshaji wa kweli ya Mungu. Na hata katika nyakati zetu za sasa tunaona kabisa upotoshwaji wa neno la Mungu wa waziwazi, wa waziwazi. Ndio maana nawaambia wanangu, tujifunze neno. Tusipojifunza neno tutapotoshwa, tutapotoshwa na watumishi wasio wa kweli, wakitafsiri kwa namna wanavyojua wao. Yesu anawaambia mahali pengine, nyinyi mnahukumu kwa jinsi ya nje tu, hukumuni basi, hukumuni kwa haki, hukumuni kwa haki. Lakini pointi ya pili, hawa mabwana walikuwa wanakariri neno la Mungu, ilikuwa ni kukariri Torati, lakini bila mabadiliko. Au niiweke hivi, Torati haikuwabadilisha. Weka hivyo, utapata namna nzuri ya kwa nini Torati au neno la Mungu halikuwabadilisha. Walikuwa wanalijua, walikuwa wamelikariri, lakini halikuwabadilisha. Hilo ni tatizo ambalo tunajifunza tena hapa. Ni kitu ambacho tunajifunza. Ukisoma kwenye Yohana sura ya 5 mstari wa 4 mpaka wa 6, Yesu alikuwa anawaambia kule, anawaambia, maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. Lakini msipoamini maandiko yake, mtayaamini vipi maneno yangu? Mtayaamini vipi? Torati Musa aliandika kwa habari ya Yesu Kristo. Lakini wao walikuwa wanaijua Torati, lakini bado wasinufaike nayo, wasimjue Yesu. Na hili ndio tatizo la leo ndugu zangu. Watu tumekariri maandiko, tumekariri maandiko, lakini maandiko hayatusaidii, hayatusaidii. Ni mahodari kwa kusema tu kila silaha iliyotengenezwa haitafanikiwa, sijui na yaweza yote katika yeye anitie nguvu, sijui na nini, lakini hayatubadilishi, hayatubadilishi. Ndivyo walivyokuwa Mafarisayo. Lengo la maandiko ndugu zangu ni kwamba yatubadilishe. Ukristo ni staili. Watu watatujua kwa namna tunavyoishi. Kama wewe uko baa unakunywa pombe Mkristo, na yule mtu tofauti iko wapi? Tofauti itaonekana wapi? Wewe ni mzinzi, yule aliye nje na yeye ni mzinifu hivyo hivyo. Alafu wewe unasema mimi ni Mkristo. Tofauti iko wapi? Kama walikuwa wanaisoma Torati na kuelewa, wangetambua kwamba Yesu ni suluhisho la dhambi zao. Kama na sisi leo hii tunasoma neno la Mungu na kulielewa, tungejua kwamba Yesu anasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Kama tunafahamu, mbona bado ni watumwa wa dhambi? Mbona bado ni watumwa wa dhambi? Kwa nini? Hebu ikukere hiyo, ikukere, jiulize, jiulize. Kwa nini? Ninafeli wapi? Mahusiano yangu na Yesu yanafeli wapi? Ndio maana Paulo alimwambia Timotheo kwenye Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 na wa 15, anamwambia ukae kwenye yale maandiko matakatifu ambayo yana uwezo wa kukuhekimisha ili upate wokovu. Ili upate wokovu.
Kwa imani iliyo katika Bwana wetu Yesu Kristo. Kama maandiko hayakupi wokovu, kama maandiko hayakutengi na dhambi, ndugu zangu, tufunge kila kitu tukafanye mambo mengine. Tusijiite Wakristo. Tusijiite Wakristo. Tukafanye mambo mengine. Lakini hii Torati ambayo ni neno la Mungu hatunufaiki nayo kama haina uwezo wa kutubadilisha, basi Ndio maana sehemu nyingine Yesu akawaambia, ninyi mnapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu ulio katika maandiko. Uweza wa Mungu uko kwenye maandiko. Tukiyasoma yana uwezo wa kutuondoa kwenye dhambi, yana uwezo. Kwa nini hayatuondoi leo hii? Tuna kizazi cha hovyo sana, cha hovyo. Lakini pointi ya tatu, walitumia vibaya neno la Mungu. Walitumia vibaya neno la Mungu. Biblia inasema ule mstari wa 6, walimuuliza Yesu ili kumjaribu. Wanatumia neno la Mungu wakimtega Yesu, wanatumia neno la Mungu kuwatega wengine, lakini sio kubadilika maisha yao. Walilitumia neno la Mungu vibaya. Biblia sehemu nyingine inatuambia kwamba tulitumie neno la Mungu kwa halali. Leo hii wako wahubiri wengi ambao tunalitumia neno la Mungu si kwa halali. Tunaweka ajenda zetu, tunaweka mambo yetu, lakini ndugu zangu, neno likija sio la mtu mwingine, kwanza ni la kwangu, kwanza ni la kwangu. Ndio maana mimi nawaambia watoto wangu, kila ninachokihubiri kwenye madhabahu, kwanza huwa nahakikisha nimejichuja mimi mwenyewe mara zote na kumwambia Mungu, hivi kwenye hili neno mimi nafasi yangu ni ipi, kabla sijawapelekea wenzangu. Zungumza na mimi kwanza, kwa sababu kwanza ni la kwangu, kwanza ni la kwangu kabla mtu mwingine hajalipokea. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema, hili neno hili mchungaji kanipiga mimi, lakini kabla halijakupiga wewe, nataka nikwambie ukweli. Kwanza huwa natubu kwanza mimi mwenyewe. Najiangalia, najikagua kabla sijalileta hapa. Wewe angalia, kuna lile andiko kwenye Kutoka 22:18 anasema usimwache mwanamke mchawi aishi. Si wote mnalifahamu hilo? Andiko maarufu sana hilo. Siache mwanamke, piga kwa jina la Yesu, na chinja kwa hiyo, usiache mwanamke. Sasa unajiuliza mwanamke mchawi ni nani? Humu ndani hakuna mwanamke mchawi. Mimi niwaulize. Twende pole pole. Humu ndani hamna mwanamke mchawi. Mimi nitawaonyesha nyinyi wote mnawezekana ni wachawi humu. Nawaambia. Kama unabisha, fungua kwenye Samueli wa kwanza 15 mstari wa 23. Anasema Samueli wa kwanza 15:23 anasema, kwani kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Wangapi hawajaasi humu ndani? Wangapi? Umemuasi Mungu, umemuasi mchungaji wako, umemuasi Wakristo wako, umemuasi mama yako, umemuasi sijui mumeo, mkeo. Wewe ni mchawi, unafaa kufa. Usimwache mwanamke mchawi afanye nini? Umeasi. Kwa hiyo tukue. Ukifika hapo sasa, hilo andiko likiwa la kwako, utasema Mungu ni rehemu, kumbe hata mimi ni rehemu. Mrehemu yule anayeloga watu, lakini ni rehemu na mimi, ni rehemu na, kwa sababu andiko sio la mtu, andiko kwanza ni la kwako. Kwanza ndio likubadilisha wewe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunatumia maandiko vibaya, sio kutubadilisha sisi. Tunataka kupiga wengine, tunataka kupiga wengine. Mungu analeta neno lake kwa ajili yako kwanza, sio kwa ajili ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja ndugu zangu. Pointi ya nne. Jambo la nne tunalojifunza hapa ni kwamba dhambi inafunua udhaifu tulionao. Dhambi inakuonyesha kwamba wewe ni dhaifu sana. Ukijiona umekaa pale baa, alafu unaagiza kinywaji kikali, kwenye akili yako Roho Mtakatifu akuletea haya mahubiri, akwambie wewe ni dhaifu. Ukijiona Umekwenda sijui vijana wa siku hizi wanapenda kutoka kwa wazazi wao mapema kupanga vyumba ili waweze kufanya mambo yao. Ukiona umepanga chumba na ukaanza mambo unaleta wanawake wanaume, yani ikwambie tu kwamba wewe ni dhaifu. Wewe ni dhaifu. Ukiona unasengenya sengenya na nini, ikujulishe tu kwamba wewe ni dhaifu. Dhambi inafunua jinsi tulivyo dhaifu. Mimi mchungaji wenu ni dhaifu, nyinyi ni wadhaifu. Dhambi inatufunua kwamba sisi ni wadhaifu. Ndio maana tuna sababu ya kusameheana. Wewe usiyemsamehe mwenzako, una nguvu gani wewe ya peke yako usema hey, kani fanya hivi, kani wewe kesho utamkosea mwingine. Dhambi inafunua kwamba sisi wote ni wadhaifu. Sasa. Na dhambi siku zote inatudhalilisha wanangu, inatudhalilisha. Huyu mama amekamatwa red handed, anadhalilika. Hivi fikiria, mimi napita pita tu alafu ndo nakukuta pale bar Eugene mwanangu, alafu naona glass kama ya njano njano imekaa pale na kuona hivi hivi utajisikiaje? Unadhalilika. Unadhalilika. Sijui utataka kuingia huko chini ya meza, sijui utataka kufanyaje, lakini unadhalilika, unadhalilika. Na Mungu hafanyaji makosa. Mungu hafanyaji makosa. Yaani ukiona hivyo ujue Mungu anakufundisha kwa njia ngumu kwa sababu huelewi. Na hiki ndicho alichomfundisha Daudi. Daudi alificha ficha sana, Mungu akamwambia nitakufundisha kwa njia ngumu wewe. Kwa njia ngumu. Akaletewa kitendawili, akapiga piga basi, huyo mtu wa namna hiyo, huyo uwawe mara moja, huyo uwawe mara moja. Alafu nabii anamwambia huyo mtu mbona ndio wewe? Au niwaulize hapa jamani, niulize jamani, ukikuta Mkristo mlevi tumfanye nini Mkristo mlevi? Tumfanye nini? Mnaweza mkasema kama Daudi, huyo atengwe kabisa, aondolewe kanisani, aondolewe. Alafu nasimama nasema huyo Mkristo ndio wewe, Tony ndio wewe. Daudi alijifunza kwa njia ngumu sana, lakini hata Petro alijifunza kwa njia ngumu sana. Hakujua kwamba yeye ni mdhaifu mpaka alipokuja kumkana Bwana wake. Yesu anamwambia kwamba Petro, shetani ametaka kuwaburuza ninyi, kaa vizuri. Anasema Bwana, wajapokuacha wote, mimi niko ngangari. Yesu anamwambia, wewe uelewi, wewe ni mtu dhaifu sana, subiri kabla jogoo hajawika wewe utanikana mara tatu. Ilipotokea wanagongana macho namna hii, Petro ndo anajua udhaifu wake. Dhambi isikupeleke mbali na Mungu. Dhambi ikujulishe udhaifu wako na ikulete kwa Mungu aliye hai na kunyanyua mikono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Udhaifu wako ukupeleke kwa Yesu na sio mbali na Yesu Kristo. Pointi ya tano. Mambo tunayojifunza, naenda kwa haraka haraka sana. Mambo tunayojifunza. Pointi ya tano. Yesu ndiye suluhisho juu ya dhambi zetu. Pointi ya nne, tumeona kwamba dhambi inafunua udhaifu wetu. Lakini inapotufunulia udhaifu wetu tunaupeleka wapi? Unaweza ukauleta kwako, mimi mchungaji wangu sawa, nitakuombea, lakini na mimi la kwangu napeleka wapi? Napeleka msalabani. Kwa hiyo tufahamu kwamba Yesu ndiyo suluhisho juu ya dhambi zetu, na yeye ndiyo mhukumu wa kweli, kwa kuwa anaona mpaka ndani. Mimi kwa kweli mkiniuliza hapa, mimi dhambi zenu mimi sizijui. Najua zile za nje nje tu hivi. Za nje nje. Hata wewe mwenyewe unajua. Kuna mengine mimi siyajui. Kwa sababu mimi sioni mpaka ndani. Na hata wewe kwangu mimi hujui kwa sababu huoni mpaka ndani, ila sio Yesu. Ndio maana nakwambia utajidanganya sana kumkimbia mchungaji wako. Utajidanganya sana kukimbia waumini wako wakati Yesu anakuona. Unajidanganya. Hebu ishi maisha yale tu ya kweli yale. Suluhisho la dhambi zetu sisi sio nabii, sio mtume, sio kanisa fulani, sio dhehebu fulani, ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Unaweza ukakaa kwenye dhehebu la kiroho na ukawa mlevi mkubwa na ukawa mzinifu mkubwa, lakini unaimba, unasifu, unaabudu, unamtaja Yesu mara kumi kumi, Yesu ndiye suluhisho la dhambi zangu zinazoharibu mahusiano yangu na Mungu, zinazoharibu mahusiano yangu na mke wangu, zinazoharibu mahusiano yangu na watu wengine. Na ndio maana ule mstari wa 12, Yesu alimuona mama yule yuko gizani, Mafarisayo wako gizani, akawaambia, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, mtu akinifuata hata kwenda gizani kamwe. Inawezekana huko kanisani, lakini umfuati Yesu, wewe utakuwa gizani tu. Inawezekana unahubiri kama mimi, lakini humfuati Yesu, lazima uwe gizani. Inawezekana unaimba, unapiga gitaa, unapiga keyboard, unatoa sadaka, lakini humfuati Yesu. Yesu anasema yeye ni nuru ya ulimwengu, mtu akimfuata hata kwenda gizani. Leo hii tupo kanisani, lakini tupo gizani. Tupo gizani. Kwa sababu gani? Tumekataa kumfuata Yesu. Tunamtaja lakini hatumfuati. Hivi sijui kama wanangu mnaelewa kumfuata mtu. Kumfuata mtu. Sijui kama tunaelewa. Hatumfuati. Maana yake hatusikilizi anachosema, hatutendi anachosema. Kwa sababu hiyo tuko gizani. Hivi wanangu, kweli inawezekanaje injili kama hii inahubiriwa bado unakwenda baa na usikia hata kitu kile kinauma huko ndani? Inawezekana hivi injili kama hii hapa hii inawezekanaje injili kama hii alafu bado unakwenda kumtongoza mtoto wa kiume, we mtoto wa kike huna hata haya? Injili kama hii bado we mtoto wa kiume unakwenda kumtongoza mtoto wa kike, huna hata uogopi, hata usikii hofu ya Mungu hata kidogo. Injili kama hii bado mdomo wako ni mchafu na huoni haya. Injili kama hii wewe utasafishikia wapi? Wapi? Kwenye kukanyaga mafuta huko? Kwenye kula keki huko utasafishika huko kweli? Mwanamke alikuwa katika giza. Lile giza karibu limuue, karibu limuue, karibu limuue maisha yake. Inawezekana uko katika giza, nasema tena, la ulevi, giza la utoaji mimba, giza la ukahaba, giza la chuki, giza la marafiki waovu, giza la familia mbovu. Mnapishana na kubadilishana tu kwa waganga. Giza litakuua, litakufedhesha. Toka kwenye hilo giza, njoo kwenye nuru ambayo ni Yesu Kristo aliye hai. Glory be to God. Glory be to God. Yaani haya ninayoyataja haya, kama unayo, yani wewe ujue bila kupepesa macho wala bila kumung'unya maneno, uko gizani. Anza kumfuata Yesu leo. Lakini mama alipoletwa kwa Yesu, Mafarisayo hawakujua kwamba wanamleta katika nuru, hawakujua. Alipofika kwa Yesu, giza likapotea, kifo kikayeyuka, akapewa matumaini. Nataka niwaambie, hakuna namna mtu anaweza kuona na kujutia dhambi zake isipokuwa amekuja kwa Yesu Kristo. Ukiona hujutii, yani unafanya na unaona sawa, bado hujajua kwamba hiyo ni dhambi bado, na kwa sababu hiyo hauko karibu na Yesu. Ila ukiwa karibu na Yesu ndipo utajua, utajutia, utalia na utasikitika peke yako. Utaona huko mbele tunapokwenda. Kwa hiyo alipofika kwa Yesu alipewa vitu viwili vya msingi. Huyu mwanamke alipofika kwa Yesu, kitu cha kwanza alipewa rehema, na kitu cha pili alipewa neema. Jambo la msingi sana. Huwezi kupewa neema na mchungaji wako, haiwezekani. Japo siku hizi tunajiita mimi nabii wa neema, mchungaji wa neema, lakini neema chanzo chake, source yake ni Yesu Kristo. Mama alipopelekwa kwa Yesu huyu alipokea vitu viwili. Cha kwanza ilikuwa ni rehema. Unaniuliza mchungaji, Rehema maana yake nini? Nisikilize kwa makini. Usipoelewa hapa basi tena. Rehema ni kunyimwa kile ulichostahili. Chukua hiyo, iandike vizuri. Rehema ni kunyimwa kile ulichostahili. Mwanamke alifanya uzinifu akastahili kifo. Watu washashika mawe tayari kumuua. Alipofika kwa Yesu, Yesu akamnyima kifo. Maana yake nini? Maana yake amempa rehema. Mimi nimekurehemu. Nimekunyima kifo. Nimekunyima kifo. Nimekunyima kifo. Umenyimwa ulichostahili. Wewe kwa dhambi yako ya ulevi umestahili nini? Kwa dhambi yako ya ukahaba umestahili nini? Kwa dhambi yako ya chuki umestahili nini? Kwa dhambi yako ya kukosesha wengine umestahili nini? Watu wameshashika mawe namna hii kukuua. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ukikimbilia kwa Yesu namna hii, Yesu anakunyima kifo. Nakwambia mwanangu, na kurehemu. Inawezekana wengine mko hapa mmeshashika mawe, mnataka kupiga waume zenu. Mmeshashika mawe ya maneno, mawe ya lawama, mawe ya matusi. Tayari mnataka kupiga wake zenu, tayari mnataka kupiga wachungaji wenu, tayari mnataka kupiga waumini wenu, tayari mnataka kupiga marafiki zenu. Nataka nikwambie mchana wa leo, mnyime mchungaji wako hicho unachotaka kumpa. Mnyime mchungaji wako, mnyime mke wako hayo matusi unayotaka kumpa, hayo makelele unayotaka kumpa, mnyime, mrehemu, mrehemu, mnyime hicho anachostahili. Ni kweli amekukosea mke wako anastahili matusi yako, anastahili kashfa, anastahili hukumu yoyote ile. Ni kweli mme wako amekukosea, ni kweli Mkristo wako kakukosea, ni kweli mchungaji wako, na uko tayari na mawe ya lawama, na mawe ya kumchafua kwa maneno makali makali, na mawe ya kumdhalilisha. Umeshashika namna hii, lakini sikia sauti ya Yesu anasemaje? Yeye asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumtupia mawe. Wewe mwanamke, kama una dhambi, kuwa wa kwanza kumtupia mawe mmeo. Wewe Mkristo, kama huna dhambi, kuwa wa kwanza kumtupia mchungaji wako mawe. Wewe mchungaji, kama huna dhambi, kuwa wa kwanza kumtupia Mkristo wako mawe. Wewe jirani, kama huna dhambi, kuwa wa kwanza kumtupia jirani yako mawe. Lakini tukiyajua hayo wanangu, tunawanyima kile walichostahili, tunawapa rehema. Mrehemu jirani yako, mrehemu mumeo, mrehemu mkeo, mrehemu mchungaji wako, mrehemu rafiki yako. Mnyime matusi uliotaka kumpa hayo, jizuie mdomo wako. Mnyime lawama ulizotaka kumpa hizo, zuia mdomo wako. Mnyime malalamiko uliokuwa unataka kumtwisha, mpe rehema, mwambie nimekurehemu, sikupi tena matusi, sikupigi tena kwa maneno mazito mazito, kwa sababu hata mimi nimerehemiwa na Mungu aliye hai. Heri wenye rehema, kwa sababu wao watarehemiwa. Haleluya kwa mwana kondoo. Usipomrehemu mkeo, Mungu atakurehemu vipi wewe? Usipomrehemu Mkristo wako, Mungu atakurehemu vipi wewe? Usipomrehemu mchungaji wako, Mungu atakurehemu vipi wewe? Usipomrehemu jirani yako, wewe una utakatifu gani wa Mungu kukukubali? Lakini jambo la pili alilompa tumesema ni neema. Unaniuliza mchungaji, neema maana yake nini? Neema ni kupewa kile usichostahili. Rehema tumesema ni kunyimwa unachostahili. Neema ni kupewa usichostahili. Alipewa neema. Neema ni kupewa kitu usichostahili. Hakustahili uzima. Hakustahili uzima. Hakustahili, lakini alipewa uzima. Alinyimwa kifo, alirehemiwa, akapewa neema, kwa maana kwamba akapewa uzima ambao hakustahili. Stahili yake ilikuwa ni kifo, lakini akapewa neema. Alipewa neema, uwezesho wa kimungu. Neema ni uwezesho wa kimungu. Ukiona umeshinda dhambi, mpe Mungu utukufu, kwa sababu sio kwa nguvu zako. Mungu amekupa neema, amekupa nguvu usiostahili. Nguvu usio, usiseme mimi sinywi pombe kwa sababu nadhani wewe una nguvu sana kuliko anayekunywa pombe.
Mi sio mzinzi kwa sababu nafikiri una nguvu sana kuliko anayezini. Mshukuru Mungu, tumwambie Mungu, ni kwa neema yako umenipa uzima. Uzima ni uwezesho wa kimungu unaonifanya mimi niishi maisha matakatifu. Ndio uzima kibiblia. Sasa Yesu akawaangalia Mafarisayo pia akawaona na wao wako gizani. Kwa nini aliwaona wako gizani? Kwa sababu Mafarisayo wameshika mawe namna hii, eh? Wanataka kumpiga mwanamke wakati na wao wana dhambi zile zile, ila hawazioni. Walikuwa wanaona kibanzi kwenye jicho la mwanamke, lakini hawaoni boriti kwenye macho yao. Hii ni changamoto kubwa katika kanisa la sasa. Tumepoteza uwezo wa kuona dhambi zetu. Ni wepesi sana wa kushadadia dhambi za watu wengine, lakini ni wagumu wa kushughulika na maovu yetu sisi wenyewe. Ukisikia mtu mlevi utatangaza dunia nzima, utatangaza dunia nzima. Lakini na wewe una madudu yako ambayo